Miongoni mwa kitu ambacho kinampambanua kocha Fadlu Davids ni kuhusiana na kutotabirika na upangaji wake wa kikosi kinachoanza ndani ya kikosi cha Simba, na hichi ndicho ambacho kimepelekea kuwe na mgawanyo wa magoli katika kikosi cha Simba Sports Club kwa idadi kubwa ya wachezaji wengi zaidi. Ukitazama takwimu za washambuliaji wa Simba Sports Club katika ufungaji wa magoli ndani ya kikosi hicho, nyota Lionel Ateba Mbida yeye amefunga mabao 8 mpaka hivi sasa, Steven Desse Mukwala mabao 4, wakati Valentino Mashaka akifunga mabao 2, na hii inaonyesha safu ya ushambuliaji ya Simba Sports Club kuchangia magoli 14 mpaka sasa katika michezo 18 waliocheza mpaka hivi sasa. Ni takwimu nzuri kwa washambuliaji kwa mpaka hivi sasa walipofika.
Sio mbaya kwa sababu zinajieleza katika michezo ambayo wameitumikia Simba. Lakini pia kwenye kuanalyze unaweza ukaangalia ni namna gani kuna wachezaji katika ile list ya watu watatu wamenufaika zaidi. Yaani kunufaika zaidi maana yake ni pale ambapo mara nyingi unaanza kwenye kikosi. Lakini bwana mdogo Valentino unaweza ukaongelea kwenye mazingira ambayo sasa hivi imekuwa changamoto kupata nafasi.
Valentino Mashaka.
So inawezekana kwa namna moja ama nyingine, kama ingetokea kama pale alivyokuwa ameanza mwanzo angekuwa anapata nafasi, inawezekana numbers pia zingeweza kuongezeka kwa upande wake na ingeongezeka kwa ujumla kwenye ile attacking zone kwamba amechangia magoli mengi. Lakini kingine ambacho ni cha kuongeza kwenye hawa hawa watatu ambao mara kwa mara wanaanza wawili au anaanza sana Ateba, unaweza ukasema pia hata katika yale magoli ambayo amewafunga mpaka sasa hizi, kama angekuwa na utulivu wa juu na usahihi wa matendo pale ambapo analiona box la mpinzani, pengine sasa hivi angekuwa na double figure goals, yani angekuwa na magoli 10 plus kwenye ligi. Mfano tu wa hivi karibuni ni mechi kama ya dhidi ya juzi ya Tanzania Prisons, namna ambavyo kuna nafasi ambazo unaona kabisa hili goli, lakini kwa bahati mbaya mpira unaenda pembeni. Unaweza ukazicount hizo nafasi kwamba ilikuwa ni nyepesi, nafasi kamili, ana convert, ana tap in goli, lakini haikuwa hivyo. Sasa kwa nini nasema hilo? Kwa sababu kuna momenti kwenye mpira wa miguu unaweza ukapata nafasi nyingi sana, na hii inategemea na opponent unayecheza naye. Yaani ukicheza na timu ambayo ni dhaifu, tegemea kuona nafasi nyingi, lakini kuna moment ambayo huwezi kupata hizo nafasi tatu ndani ya dakika 90. Sasa unaanza kujiuliza kwenye moment za namna hiyo, kama unapata nafasi moja ndani ya mechi yani ngumu, afu mna uhitaji wa alama, alafu makosa yanakuwa ya namna ile, maana yake unaweza ukapata alama moja kati ya tatu ambayo inaweza karudisha nyuma kwenye mbio za ubingwa.
Nafasi nyingine, sehemu ambayo nyingine imechangia kwa kiasi kikubwa kuweza kupata mabao mengi ndani ya kikosi cha Simba ni eneo la katikati mwa uwanja, sehemu ya kiungo ambapo nyota Jean Charles Ahoua ni kinara naye katika kufungaji akiwa na mabao 8 kwa wakati huu, sehemu ya kiungo ikiwa imezalisha magoli 14 kwa wakati huu, kama idara ya ushambuliaji jinsi ambavyo imezalisha idadi ya magoli mengi. Jean Charles Ahoua ana mabao 8, Fabrice Luamba Ngoma mabao 3, lakini Awesu Awesu mabao 2, Debora Fernandes Mavambo bao 1. Idara hii na yenyewe imechangamka kweli kweli.
Ukimtazama Jean Charles Ahoua unaweza ukamtazama kama kiungo mshambuliaji ambaye ana sifa za kiushambuliaji. Yaani ni kiungo mshambuliaji ambaye jukumu lake mama ni kutengeneza nafasi na kufunga. Vyote ameweza kuifanya ipasavyo. Ukiangalia assist, ana assist nyingi, ukiangalia magoli ana magoli mengi. Ni tofauti na Fabrice Ngoma, ni tofauti na Awesu Awesu na Debora Fernandes. Fabrice Ngoma typically yeye ni box to box midfield. Yaani ni uasili wake ni kiungo ambaye anaweza kucheza juu na akacheza chini.